Bwana, kama umeitazama dabi ya Kariakoo, bila shaka kuna kitu ambacho una kila sababu ya kupongeza Young Africans. Ni kwa sababu ya comeback ya nguvu kabisa ambayo hakuna mtu ambaye alitarajia pengine kirahisi vile Yanga wangeweza kurudisha magoli yote mawili tena kwenye mpira mwingi sana ambao wameupiga. Mimi binafsi kama mzee wa Black and White napenda kuzungumza ukweli, Yanga ameonyesha kiwango bora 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 sana, na ubora huo unakuja kutokana na jinsi ambavyo wao walitambua kwamba wana uwezo wa kufanya huo ubora licha ya mambo mengi. Unajua ukizungumzia kuhusiana na timu ambayo ina ukubwa wa timu ya Simba inakufunga goli mbili ndani ya dakika 15, ina maana kwamba lazima utakuwa kisaikolojia uweze kukaa sawasawa pale, lazima ikuchanganye, lazima ikutoe kwenye njia. Lakini kumbuka mara baada ya magoli hayo mawili Yanga hawakuonyesha kama wana mshtuko wowote, ni kama mtu aliyeseti jambo anasema anaenda kulichukua. Yani Yanga hawakuteteleka kwenye saikolojia yao, mapambano yao yaliendelea mpaka pale ambapo Dube akaenda kutupia goli la kwanza kunako kipindi cha kwanza, lakini bado walionekana kutamani sana kusawazisha. Kuna kipindi Simba hali ilikuwa ni tete, yani mashambulizi ya Yanga yalikuwa ni ya kasi kweli kweli, yani utafikiri sio timu ambayo imefungwa, kwa sababu ukiangalia kwa timu ambayo ikifungwa magoli mawili kwenye kipindi cha kwanza kwa wakati wa haraka haraka, maana yake lazima iwe na hofu tena kwamba huenda tukafungwa magoli mengi sana. Bila shaka hata mashabiki wa Yanga sema leo inawezekana tukaoga mvua ya magoli, lakini utulivu na ukomavu wa wachezaji wa Young Africans ukaonyesha utofauti mkubwa sana. Pengine najiuliza kama hili lingetokea kwa upande wa Simba, hivi nini ambacho kingetokea? Huenda pengine Simba angeoga goli nyingi sana, kwa sababu huenda utulivu angeukosa, lakini kwa Yanga wameonyesha ukomavu sana. Unaweza ukachambua gemu vyovyote, unaweza ukachambua goli la Chama lilikuwa ni bora sana ambalo walilifunga, umeelewa? Lakini goli la Libasse pia lilikuwa ni goli nzuri sana. Namna ambavyo walitengeneza mashambulizi yalikuwa ni bora sana, lakini licha ya magoli ya Yanga hayakuwa bora sana, kwa maana ukiangalia goli la Dube ilikuwa nipige nikupige, Ture mwenyewe ndiye alisababisha kupiga kichwa ambacho kienda kukutana na miguu ya wachezaji washambuliaji wa Yanga, ndicho ambacho wakazungumza, lakini ule ubora wa kukaa kwenye consistency ile bila kupoteza mwelekeo, bila kuangaishwa na mawazo kwamba da, leo tumepoteza tunafanyeje? Hicho ndicho ambacho nawapongeza Yanga. Huo ndo ukomavu wa mchezaji anayecheza timu kubwa kama Young Africans anatakiwa kuwa nao, hasa katika mazingira magumu ambayo unakutana nayo, inatakiwa convert, ulete kitu cha kitofauti ambacho kinaleta ile utofauti wa mchezaji mdogo na mchezaji mkubwa. Lakini ukiniambia mchezaji gani ambaye lilikuwa kama tairi la nyuma, nitakwambia hakuna mchezaji ambaye alicheza chini ya kiwango, sio Simba wala sio Yanga, wote walicheza kwenye ubora. Sema sasa pale juu kumpata mchezaji ambaye anatupa ile quality na ubora wa juu kabisa, ndipo ambapo inaweza kaa vita ya wale ambao wameingiza mpira kwenye nyavu. Lakini ukiniambia kwa upande wa Yanga, ukimzungumzia golikipa Djigui Diarra, kuna one against one dhidi ya Luemba alifanya mahesabu ya haraka sana na ya akili sana. Mwangalie Kasari pia kuna maeneo ambapo kafanya kazi kubwa sana. Hilo ndio eneo la magolikipa. Kuna namna ambavyo unaona magolikipa walifanya kazi kubwa sana. Lakini twende kwenye upande wa mbavu ya kulia. Mwangalie Kibabage, no, mwangalie Kapombe, lakini upande wa Yanga yule mchezaji ambaye alianza kwa maana ya Israel Patrick Mwenda, wote walikuwa wako sawa sawa. Nenda kwa upande wa kushoto, mwangalie Boko upande wa Yanga, mwangalie Kibabage upande wa Simba, wote walicheza vizuri. Nenda katikati pale, kuna namna ambavyo makosa aliyafanya fulani hivi Backup na Mwamnyeto, lakini yakaenda kurekebishwa na golikipa, umeelewa? Lakini ukiangalia kuna kazi ambazo amezifanya nzito sana Mwamnyeto mpaka anaenda kufunga goli, unaweza ukapongeza. Mwangalie Bacca, kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa anayawahi kwa haraka sana Bacca, unaweza ukapongeza. Nenda kwenye kiungo cha Simba Kagoma. Kuna baadhi ya matukio ambayo Kagoma yalikuwa nasema ukimtoa Kagoma hapa si utamweka nani?
Alijitahidi sana hasa kukaa katika maeneo hata kama kipindi ambacho hana mpira. Nenda upande wa Yanga unaweza kukutana na beki kwa maana ya Damaro. Alifanya makosa mengi sana, lakini alifanya makosa ambayo mengine kama angeyaacha yangekuwa anaenda kupeleka madhara makubwa sana. Utakuwa unakumbuka ya Libasse Gueye, utakumbuka ya Mpanzu pia, matukio kama hayo yalikuwa yanaenda kuleta hatari. Kwa hiyo yale aliyoyafanya yalikuwa yanamsaidia timu licha ya kwamba yalikuwa ni hatari, lakini mwalimu akaona inawezekana akapata kadi nyekundu akamtoa. Ukija mbele sasa, nenda kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia huwezi kuzungumza, kuna baadhi ya matukio ambayo alijaribu kuconnect vizuri hasa kipindi cha kwanza. Mpaka tukio linatokea, mpaka kwa maana goli ambalo anaenda kufunga Dube lilitokea kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye yeye ndiye aliyeupiga mpira akijua kwamba uwanja ulikuwa uruhusu kukaa na mpira muda mrefu, akawa anacheza direct na vitu kama hivyo. Njoo kwa upande wa Yanga, upande wa Simba mwangalie Libasse. Ngaje kipindi cha pili alionekana kama kupotea, lakini angalia namna ambavyo alikuwa anajaribu akiwa na mipira. Namna pekee ambayo unaweza kuzungumza labda kwa Elie Mpanzu Kibisawala, kuna namna ambavyo alikuwa anakaa na mipira katika maeneo ambayo anaweza kana akacheza combination pass na wachezaji wenzie, lakini wote wamecheza vizuri kwa sababu hata Elie Mpanzu Kibisawala ndiye alitoa goli, kwa maana nafasi ya kumpa Chama ambaye alifunga bonge la goli. Twende kwa upande wa Dube mwenyewe ambaye namba 9. Ukimwangalia Dube alichokifanya alifanya mikimbio tofauti. Dube sio mchezaji ambaye alikuwa anakaa eneo moja, kwa hiyo aliweza kuichanganya safu ya ulinzi ya Simba. Twende sasa kwa upande wa mwamba kutoka pale Kenya, kwa maana Duke Abuya, na alifanya kazi kubwa sana. Yaani ukiangalia wachezaji wote ambao waliingia uwanjani kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga, wote wameitendea kazi dabi hii, wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini mimi binafsi kama mzee wa Black and White na wapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Sio kazi rahisi kurudi, yaani kutoka nyuma ukaenda ukasawazishe alafu mkawe toto, yani 2-2. Sio kazi rahisi. Mimi kwa Yanga nawapa hongera sana, na mapambano wamepambana kutosha. Mabadiliko ambayo walifanya walimu katika pande zote zilikuwa ni mabadiliko ya kimbinu ambayo kwa namna fulani aliweza kusaidia, hasa mfano kama Moses Abraham aliingia kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga aliingia Mwanengo ambaye alionekana Depo alionekana Okelo ni kama anasubiria mpira mpaka umfikie, lakini mchezo ule mpaka mwalimu anamuinua Mwanengo aliona kabisa anahitaji mtu ambaye anaweza kawa anakimbia, lakini alimuinua pia kwa mena Hamisi Shehan Hamisi ambaye pia alihitaji kuona Amonia katika mchezo haraka na kukimbia na mipira na vitu kama hivyo. Mabadiliko mazuri na bato imefanyika ya kutosha kabisa. Mechi ya leo, kwa maana mechi ya dabi ya Kariakoo, imenusuru vibarua vya kocha, imenusuru kibarua cha kocha wa Yanga kwa maana Pedro Gonçalves. Kama angepoteza mchezo, navyosikia barua ilikuwa imeshaandikwa tayari, lakini kila kitu kilikuwa kimeenda sawa na tumeona mchezo ulikuwa ni bora kabisa na mapambano ya uwanjani. Mimi binafsi ni moja kati ya dabi, licha ya uwanja kwamba umeharibika, ulikuwa huko katika viwango vile, lakini ulikuwa ni mchezo bora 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 kabisa. Ni ambao nimeushuhudia battle za kutosha ambao nimeshuhudia ikipigwa pale. Mimi naitwa Lugano Isa. Tutaendelea kuzungumza mambo mengi sana. Dabi ya Kariakoo ilikuwa na mambo mengi sana. Kuna marefa ambayo tutakuja kuzungumzia hapa, tutakuja kuzungumzia uwanja, mazingira na vitu kama hivyo. Vyote hivyo, lakini leo kwenye pichi pale mimi nimeenjoy sana. Niwapongeze sana wananchi Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Yaani ni ukomavu ambao timu zote kubwa lazima ziwe na mazingira namna hiyo, kupambana wakati ambao ni mgumu, hakikisha unapambana mpaka dakika mwisho. Mpaka wakati mwingine, chao.